Ambacho kwenye huu mjadala wote ni kitu ambacho wanakiona ni kikubwa na wametoka nacho. Kwa upendeleo vitu viwili vya msingi, ili msije mkachukua lile jambo moja la mwisho. Vitu viwili ambavyo mnaona kwenu ni vitu ambavyo vimekaa kichwani kwenu na mnadhani ni jambo ambalo mtaendelea kutafakari na kufanyia kazi. Nitaanza na Lumola, nitakuja na Celestine alafu Madeleka.
Naam, asante sana. Jambo kubwa sana ambalo mimi nimejifunza kupitia hotuba ya mwenyekiti, ambayo kiukweli kwanza kabla sijalisema nimpongeze sana. Leo ni takriban siku ya 22 tangu amechaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa kuwa mwenyekiti wetu mpya awamu ya 4. Kwa kweli la kwanza kubwa ameweka kumbukumbu sawa. Katueleza kwamba tupo mwaka wa 67 tangu taifa letu limeanza kushiriki chaguzi. Kwa hiyo hilo la kwanza kubwa sana. Mimi kuna mengi kayasema sikuwa na yafahamu au nilikuwa ninayafahamu, lakini ameyawasilisha katika namna ya kipekee. Kwa hiyo hususani mwaka 1960, yani hii Chadema ya leo ingekuwepo mwaka 1960 wakati bado tupo kwenye ukoloni na ikashiriki uchaguzi, ingetendewa haki na wakoloni. Lakini Chadema hii baada ya kinachoitwa uhuru ikishiriki uchaguzi haitendewi haki. Kwa hiyo kubwa la kwanza ameweka kumbukumbu sawa. Jambo jingine kubwa, mimi napenda msimamo. Yaani kama kuna kitu ambacho ninakiamini na kisimamia. Kwa hiyo kuendeleza msimamo ule ule kwamba no reforms no election, hilo pia nimelipenda sana, kwamba kutokea tarehe 10 Disemba ambapo mwenyekiti aliyemaliza muda wake Mheshimiwa Mbowe alipotoa tamko baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka jana, na mwenyekiti mpya amesimama pale pale, chama chetu kinakuwa kwenye position nzuri sana ya kisiasa.
Asante.
Nashukuru.
Bi Celestine, kwa upande wako ni jambo gani ambalo lilikugusa hasa kwenye hii hotuba?
Naam, asante. Mimi nimeguswa na vingi, lakini katika moja kubwa ambalo limenigusa ni hili la kusema kwamba pasipokuwa na mabadiliko au maboresho ya sheria ya uchaguzi hakutakuwa na uchaguzi. Nimeguswa na hilo kwa sababu mimi ni muhanga wa uchaguzi. Nishiriki uchaguzi 2015, 2020, ngwala na figisu za uchaguzi nazifahamu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti alipokuwa akitoa maelezo kuhusiana na mikasa ambayo imewapata wagombea wetu uchaguzi wa mwaka 2019 mpaka chama kuamua kujitoa, uchaguzi wa mwaka 2020 tukaingia hivyo hivyo tukafyekwa wote, uchaguzi wa mwaka 2024. Na ukumbuke kwamba kwenye chama chetu unapokuwa una nia ya kugombea jimbo, uchaguzi hauna namna utaepukana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo unashiriki kana kwamba wewe ni mgombea wa kijiji au kitongoji. Kwa hiyo wanapoumizwa wagombea wa vijiji, vitongoji, wajumbe, unaumizwa wewe pamoja nao. Kwa hiyo hilo limekuwa jambo kubwa kwangu.
Lakini jambo la pili ambalo nimeondoka nalo leo ni ili mambo ya viti sita maalum ambavyo CCM wamekuwa wakijitwalia kila uchaguzi. Ni swala ambalo linaonekana halikuwa likifanyiwa utafiti, na kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye amekuwa akifanya utafiti, hakuna aliyekuwa akigundua. Kwa maana hiyo, kuna wizi ambao unafanyika baada ya uchaguzi wenyewe, na CCM akaendelea kujipendelea.
Asante.
Asante.
Ndugu Madeleka.
Nashukuru sana. Nimesikiliza hotuba ya mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu bila uvivu na kwa utulivu mkubwa, na mambo mawili ya msingi ambayo nimeweza kuyapata kwenye hotuba yake. Kwanza ni safari ya kihistoria ya chaguzi za Tanzania kabla na baada ya uhuru, kwa vipindi vya utawala au mfumo wa siasa za chama kimoja na mfumo wa siasa za vyama vingi, lakini na mapungufu ya kikatiba ambayo yanapelekea kuwa na ubovu na mauzauza kwenye zoezi zima la chaguzi hizo. Kwa hiyo ameweza kuisafirisha hadhira ya Watanzania kupitia hotuba yake waweze kujua kwamba uchaguzi sio fashion, tunakwenda tu kama mtindo fulani wa kimaisha bila kujali taathira yake. Ameweza kuonyesha kwamba matukio ambayo yanatokea kabla, wakati na baada ya chaguzi, hasa katika miaka ya karibuni, yanapelekea kutokuwa wazalendo kwa watu wetu, kwa maana yanapelekea roho za watu kupotea kwa sababu za kiuchaguzi ambazo ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha katiba, yanasababisha maumivu na vilema vya maisha kwa watu ambao wanashiriki katika uchaguzi hizo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo baada ya tathmini hiyo, Chadema kama taasisi wamekuja na maazimio lakini na wito. Azimio kwamba tutafakari ni kwa namna gani tunaweza tukaokoa maisha ya watu wetu kupitia zoezi la uchaguzi ambao umekuwa ukifanyika bila kufuata misingi ya kidemokrasia. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana ambao nadhani mtu yoyote mwenye akili timamu ambaye aliweza kufuatilia hotuba hii, naweza nikaita ya kihistoria, na ambaye hakuwa mvivu kusikiliza kwa kutumia milango yake ya fahamu, anaweza akagundua kabisa kwamba kama wito uliotolewa na mwenyekiti Lissu ukizingatiwa na Watanzania wote na mabadiliko yakafanyika, tunaweza tukapata uchaguzi pengine wa kihistoria hujawahi kutokea katika dunia hii, na hivyo kuharakisha kuweza kupata maendeleo.
Sawa sawa Madeleka. We ni mwanasheria. Moja ambayo Mheshimiwa Lissu ameitaja, amesema kwamba haki ya kupiga kura haipo kikatiba au haijatajwa kwenye katiba, ile sio haki ambayo kama tulivyozoeshwa kusema. Sasa tukiangalia na ibara ya 8 kwamba mamlaka yote, hata katiba inapoanza, mamlaka yote yanatoka kwa wananchi. Kama mwanasheria, ukiweka kwenye mizania hii hoja kwa upande wako kwa lenzi ya kisheria, ni hoja ambayo mwenyekiti amejipendelea au ni hoja ambayo tunatakiwa kuiweka na kuidiscuss kitaifa?
Ni jambo la msingi sana, ndio maana nimesema kwamba ukimsikiliza bila uvivu, kwa utulivu, alichokuwa anajaribu kumaanisha kwa maana ya haki za binadamu. Kwanza haki za binadamu zilizopo katika katiba ya Tanzania zimetokana na azimio la Umoja wa Mataifa la mwaka 1948, zimeainishwa pale. Hiyo haki ya kupiga kura sio sehemu ya haki ambazo ipo katika katiba yetu, ambapo kimsingi ingepaswa kuwepo. Sasa kutokana na ukosefu wa misingi ya kikatiba ya haki ya kupiga kura, ndio maana imekuwa rahisi watu kwenda kuiba uchaguzi, kuleta kura feki. Lakini ingekuwa ni haki ya kikatiba kama zilivyo haki zingine ambazo zinalindwa kwa nadhani si tu kitaifa lakini kimataifa. Kwa mfano haki ya kuishi, haki ya kupiga kura na kuipa kura thamani ingepewa misingi ya kikatiba, isingekuwa rahisi kwa watu kuingiza kura feki au kutokuthamini haki za watu ambazo ndio zinapelekea kupata viongozi. Kwa hiyo nadhani tafsiri niliyoipata mimi ni kwamba kuna haja katika mabadiliko ambayo Chadema wanayahubiri kuhakikisha kwamba tutakapopata katiba mpya, kwa sababu ubovu wa mchakato wote wa uchaguzi msingi wake ni ubovu wa katiba. Kwa hivyo katiba itakapokwenda kuandikwa upya, Ikaenda kuzaa pengine sheria na kanuni zingine za uchaguzi. Tusisahau kuweka haki ya kupiga kura, haki ya kuhesabu kura, kulinda kura kuwa ni moja kati ya haki za msingi kabisa za binadamu kama ilivyo haki ya uhai. Ndivyo nilivyomuelewa.
Kwa Celestine, kwenye hii haki ya kupiga kura.